Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mtakatifu, wewe uliyetuita kila mmoja kwa jina lake na akasikia sauti yako, ndio maana umetukusanya mahali hapa kwa sababu ya wito wako tuliosikia kutokana na sauti yako. Baba, kila mmoja upe utayari kwa ajili ya wito wako, na kila atakayeitika na kutii na kuyafanya uliyomwagiza kutokana na mwito wako, ukamlipe sawasawa na haja za moyo wako, ukamlipe sawasawa na wingi wa fadhili zako, ukamjali na kumtunza na kumheshimisha juu ya mataifa, ukamuinua kutoka mavumbini, ukamuinua kutoka jani na kumpandisha juu na kumketisha pamoja na wakuu. Ndani ya nyumba yake kusiwe na mapungufu ya chakula wala mavazi, na maisha yake yakajaa baraka, maisha yake yakajaa amani, maisha yake yakajaa ubichi ubichi, mafuta na utomvu, asikaukiwe na asiishi nchi ya chumvi, nchi ya nyika, na wala ukame usitajwe miongoni mwake, wala maisha ya dhiki na taabu asiyaonje, bali akaonje baraka za mbinguni, mvua za baraka, manyunyu ya umande wa mvua, ya umande utokayo milimani, na mvua za mawingu, Mimi ninazungumza neno, sisemi habari ya ndoto, ila nazungumzia mwito kutokana na ndoto. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu anazungumzia habari ya ndoto? Wengi mmekuwa mkiota mambo mbalimbali, na mnapoota yale mambo mnayachukulia kama ni vitu vya kawaida. Usidhani ndoto unayoota ni kitu cha kawaida, kina ujumbe ndani yake. Ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu hupenda kuzungumza na wanadamu au kuzungumza na watu. Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, anasema zamani Mungu alisema kupitia manabii. Leo Mungu anasema na sisi kupitia mwana wake. Na huyo mwana wake anapitia wapi ili aweze kusema na wewe? Sasa nataka nikwambie, chochote unachokisikia kupitia ndoto, Mungu anasema na watu. Mungu anasema na wewe. Haleluya. Kwa nini Mungu anasema kupitia ndoto? Na wakati huo wote unaposoma kitabu cha Waebrania kinazungumza kwamba nyakati zile Mungu alisema na manabii kupitia manabii, na sasa Mungu anasema kupitia mwana wake ambaye ni neno. Na hapa mimi nakufundisha neno ambalo limesema na wewe katika ndoto. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Nataka niongee polepole ili usiwe unahadaika na mambo mbalimbali unayosikia au unayoona au unayoota. Kwa hivyo Mungu hutumia njia hii kusema na watu, na hasa watu wake juu ya wito ambao amewapa au alikwisha wapa katika maisha yao. Mungu alishasema na wewe. Tafakari, Mungu amesema na wewe toka mwaka gani? Mimi Mungu alisema na mimi nikiwa bado mdogo, na nilikuwa sielewi Mungu amesema na mimi ndiyo, na vitu hivyo vikawa vinajirudia, na pengine na wewe Mungu ameshasema na wewe, kuna vitu vinajirudia, lakini hujajua kwa nini Mungu anasema na wewe. Pengine unafikiri ni kuchoka au ni mawazo yako, lakini Mungu ameshasema na wewe. Kwa hivyo, kwa kuwa Mungu anasema na watu, na anaposema na watu anataka kusema nao juu ya wito aliyowapa, ili watu wajue kwamba tayari amekwisha sema nao na amekwisha waita. Lazima apitie ndoto ili kukukumbusha kile ambacho amesema. Na kwa Mito ilikuwa ina maji, ikatokea maji, maji yana damu, sio yakafanyaje, yakaanza kuwameza watu, akabaki peke yake, akaanza kutembea juu. Wewe ukiota damu maana yake nini? Umeona damu maana yake nini? Hata kwa kutumia akili tu za kawaida. Haya, umeona maji yana damu maana yake nini? Umwagaji wa nini? Sasa kama wewe umepona, maana yake sasa unataka kuombea, uliombee taifa, uliombee nini? Taifa. Sio kuniuliza mimi. Mwambie Mungu sasa nataka kufanya kazi ya kuliombea taifa. La Tanzania haliko salama. Haliko? Haliko? Hamjajua kuna kitu kinatengenezwa na adui. Taifa la Tanzania liko kwenye ncha. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuomba kwa sababu Mungu kashasema. Na kama Mungu amesema, sisi tuchukue hatua gani ya kufanya hayo maafa yasitokee? Kwa sababu Mungu ameshasema. Kwa changamoto za walio wengi ni kutoelewa kile ambacho Mungu amesema. Na mara nyingi hapa nimekuwa nikifundisha mambo mengi. Ukitoka nje ukamuuliza mtu pale, umeelewa? Anakuambia vitu vingine kabisa, habari za ugali na mchicha na nini. Unasema mahindi yameisha. Kwani nilifundisha habari za mahindi yameisha hapa? Sasa kama Mungu anasema na wewe kupitia ndoto na wala hujaelewa, haya mimi sikafundisha lisali 1.5 hujaelewa, unataka utaelewa lini? Kwa hiyo ni changamoto. Nataka Mungu atusaidie leo. Kila tunachoambiwa na Mungu au Mungu anachosemesha mioyo yetu tukiwa tumelala, maana yake zile ndoto zinakuwa na tafsiri na baadaye kuna matokeo ya kile ambacho Mungu alisema na wewe. Na kama hujazingatia na ukachukua hatua, maana yake madhara yatakupata wewe. Mungu alisema na wewe pengine kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya watu au kwa ajili ya kanisa, wewe ukaona ni ya kwako au pengine ni ndoto, utapata hasara wewe. Mungu hajakuumba kwa ajili ya hasara, amekuumba kwa ajili ya faida. Na ndani yake ili ulitumikie hilo kusudi lililowekwa ndani yako. Haleluya. Tutaona watu wanaota vitu mbalimbali ambavyo baadaye nitavitaja kidogo, vikihusisha wito ambao wewe hujatambua na maana halisi ya wewe kuokoka kwako. Kwenye ujumbe huu sizungumzii wito wa kusimama madhabahuni kama mchungaji au kama askofu au nani. Nazungumzia wito kwenye eneo fulani au tofauti tofauti. Kwa kila mmoja ana wito wake. Sema mimi nina wito wangu. Kuna wengine wana wito wa kipepo. Kazi yao ni kusema vitu ambavyo havina faida. Kabla sijazungumza habari ya wito na ndoto, nizungumze mambo ambayo yatakusaidia. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, usipoteze muda wako kwa ajili ya vitu visivyofaa, ili wito wako uweze kutimia. Kwa mfano, Mungu anaweza akawa amesema na wewe, lakini ukawa unatumia muda wako kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Na hasa vijana wanatumia muda wao kwa ajili ya mambo ya upuuzi. Kwa mfano, unaji selfie kwenye simu, alafu unajirusha kwenye mtandao. Wewe ni mpuuzi tena mjinga. Unatumia pesa yako kujisambaza. Kama ungekuwa na biashara, ungetangaza biashara kupitia kwenye mtandao. Wengi wana simu lakini hawana kitu cha kutumia hiyo simu ili izae faida. Sasa kama Mungu anasema na wewe, una muda wa kujiselfie. Mimi wanaona hata watangazaji pale redio. Hivi tumetengeneza studio mpendwa, mtaona vituko humu. Na kabla hatujaifungua lazima Wanahangaika, wanabahatisha kwa sababu hawajamuuliza Mungu nini wito wao. Muulize Mungu juu ya wito wako ulionao, ili upate uhakika juu ya kile alichosema juu yako, ili kiweze kutimia kwa ajili ya faida. Wewe upo kwa ajili ya faida, nakwambia wewe upo kwa ajili ya nini? Faida. Kuna gharama kubwa sana, kuna gharama kubwa sana. Nataka niseme kuna gharama kubwa sana ukikosea wito wako. Kuna gharama kubwa sana ukikosea wito wako. Kwa mfano mimi kama ningesikia nikaenda Mwanza baada ya kuja Kahama, nisingetoboa na wala ninyi msingepatikana, na hata hiki ninachowapa nisingekuwa nacho. Lakini nilipokubali kuitika nikaja hapa, Mungu akawekeza vitu. Jana nilikuwa nawaambia wachungaji waliokuja kufanya kipindi pale, nikazungumza nao usiku. Maana yake wanaingia mle ndani, wanatisha watu juu ya mahubiri, juu ya maisha yao, kwamba wao wakifanya hivi, mtu asipofanya hivi hawezi kufanikiwa. Nataka nikwambie kila mtu hapa amekwisha fanikiwa, hahitaji aambiwe namna ya kufanikiwa. Anachotakiwa ni kujua kila ambacho Mungu amesema, akitii juu ya kila alichosema, Mungu anapasua, anapasua moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni gharama gani utalipa unapokosea wito wako? Kwa mfano hapa, mara wewe ni mwalimu wa kwaya, wakati hata voko hujui, hata sauti ya kwanza ya pili huna, unasema mwalimu. Mwalimu wa nini? Hujui kutunga hata wimbo, hujui vina. Unajua hata nyimbo zenyewe zina kanuni yake. Mimi nilijitahidi kuimba kwa sababu sina sauti nzuri, lakini mashairi najua kuimba. Mimi naweza nikatunga shairi nikaimba kwa sauti yangu hii, lakini nikiambiwa niimbe wimbo siwezi. Lakini naweza nikakutungia wimbo ukaimba ukafurahi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe umeitwa, kuna namna ambavyo unaweza kutekeleza kile ulichoitwa, ulichoitiwa. Ndani ya huo wito kuna taratibu, kuna kanuni na kuna vitendea kazi unavyopewa. Haleluya. Kuna nini? Waimbaji hata kama hajasoma, hajui Kiingereza, lakini anaweza kushika nyimbo za Kiingereza au za lugha yoyote akaimba vizuri. Si ni kweli? Sasa unajiuliza, mtu hajasoma lakini Kiingereza anaongea, lakini mwambie sasa aanze kuzungumza Kiingereza hapa, hawezi. Lakini kuimba wimbo wa Kiingereza anaweza, kwa sababu ni wito wake ambao hajaukosea. Kwa unapokosea huwezi kupewa maelekezo sahihi. Kwa hiyo unapofanya vitu ambavyo umeelekezwa kulingana na jinsi ulivyomshirikisha Mungu, ndivyo Mungu anavyoingilia kati ili uweze kufanikiwa kwenye kile ambacho Mungu amekuitia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutobahatisha bahatisha katika vile unavyofanya. Kuna wengine ni wafanyabiashara hapa, hata ungefanyaje, yaani ni mfanyabiashara, hata darasa la kwanza kufika, lakini ni mfanyabiashara na anaweza kusimamia duka kuliko mtu aliyekwenda chuo kikuu akasomea marketing, akasomea uchumi. Kwa nini? Ndani yake alisikia wito akafanya kila alichoitiwa. Wewe unafanya kile ulichoitiwa? Mambo mangapi umefanya? Biashara ngapi umefanya? Kazi ngapi umefanya? Lakini kwa sababu kukaa kwenye wito wako umeisha bahatisha bahatisha. Hata mimi nilikuwa na bahatisha bahatisha. Haleluya. Nilienda nikajifunzia ualimu, nikawa mwalimu. Kabla sijawa mwalimu wa kuajiriwa, nikaacha kazi. Nilikuwa nabahatisha. Nikatoka hapo nikasomea mambo ya ufundi, nikaanza kujenga majengo, nikafanya biashara. Yote nilikuwa nabahatisha bahatisha. Yote. Na wala mimi sio mfanya biashara, ila naweza nikamfundisha mfanya biashara akafanya vizuri. Mungu amenipa kipaji cha kufundisha watu wafanye. Hiyo ndio karama yangu na ndio wito, si zaidi ya hapo. Kujenga najua, kukuelekeza naweza nikakwambia bwana, panga hivi, fanya hivi, na design na vitu ninaweza nikafanya. Yaani nikikaa hapa naweza nikadesign kitu hata nguo. Hebu simama nyinyi mlioshoniwa hapo, njoo. Simama nyinyi. Hizo nguo umeshona lini? Umeshona lini hizo nguo? Jana.
Mimi nimejifunzia udaktari, lakini mimi sio daktari. Kwa hiyo udaktari ni wito, ualimu ni wito, uchungaji ni wito. Aya, mfanyabiashara ni wito. Kazi yoyote unayofanya, hata ukulima ni wito. Akanambia, nilikuwa na watapeli nawauzia madawa yaliyopitwa na wakati, kwa sababu nisingekubali nimenunua dawa zikakaa kwenye store, alafu mimi nikazitupa nikafilisika, wakati nyie wa kuzinywa mpo. Kwa sababu wewe ni mjinga na wala hujui wito wako wa kupona, utaenda kuzinywa dawa zilizo expire na utalipa hela kwa kununua sumu. Mkunje. Akaniambia, mimi nilitapeli watu wengi, sasa nimeamua kuokoka ili nitimilize wito wangu.
Anataka ukifanye kwa ajili ya faida, si kwa ajili ya hasara. Chochote kile unachokifanya, pengine Mungu amekupitisha hapo ukifanye kwa ajili ya faida ya mtu fulani. Kila mmoja hapa yuko kwa kufaidia mwingine, kwa sababu wote ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo umejengwa kwa ajili ya kufaidiana, na hakuna kiungo chochote kinachoweza kusema mimi sifai kwa mtu mwingine. Sikiliza, usitegemee zaidi kuambiwa na mtu juu ya wito wako. Watu hawawezi kujua wito wako, wala baba yako aliyekuzaa hajui wito wako. Mimi baba yangu hajui, na anasema nimezaa mchungaji, lakini hajui nilikuwaje mchungaji. Wakati wananipa jina hawakujua lile jina litazaa mchungaji. Na wewe wakati unapewa jina, pengine hilo jina ndio lilikuja kukuleta hapo uokoke. Usiokazani nilikuja mgonjwa. Ugonjwa ni nafasi tu shetani aliyoitumia, na ndio maana shetani anaitwa mtumishi wa Mungu, tena mzuri kabisa. Nashukuru sana aliyewatesa mkaja kuokoka. Sasa shetani sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu, ungefikaje? Yeye kazi yake ni kuambia na wachapa huko mnakuja huko. Si ni kweli? Yaani usipokuwa na mateso ukombozi hawezi kuja. Na mkombozi hawezi kuwa na maana ya kuwepo kwa sababu hakuna mtu anayeteseka. Yupo kwa ajili ya kuja kuokoa wanaoteseka. Na alishakuja akatukomboa kwa sababu yeye alijua kuna watu wanaoteseka. Na wewe umeamua kuokoka ili uwaokoe na wengine wanaoteseka. Na ndio maana akakufanya wewe kuwa chombo chake kitakatifu. Haleluya. Kwa hivyo wana wa Mungu, ngoja niwaambie, wana wa Mungu sikiliza. Usitegemee mtu mwingine akwambie juu ya wito wako. Na watu hawajui wito wako. Na usiwaambie watu juu ya wito wako. Fanya kile ambacho Mungu alisema. Na ikiwezekana mkumbushe Mungu ili upate uhakika 100% juu ya kile ambacho Mungu amesema. Usimwambie mtu juu ya wito wako. Umeitwa wewe, ulisikia sauti wewe. Mungu alisema na wewe kwenye ndoto ukiwa umelala peke yako, hata mke wako hata mume wako hajui. Biblia inasema hivi, kuna mambo mengine hatutaki kuwaambia watu wa nyumbani mwako. Hata mke wako uliyelala naye kitandani hutaki kumwambia kile Mungu amesema. Biblia inasema utakaposikia sauti yangu kwa bidii na kuyafanya niliyokuamuru hivi leo, ndipo baraka hizi zitakujilia, to overtake you na kukupata. Maana yake zitakutangulia kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu ukafanya kama alivyokuambia. Wewe uko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho Mungu alikwambia. Hizo baraka zitakuja saa ngapi? Unapishana na baraka, unapishana na sauti ya Mungu, unafanya vitu vilivyo vya kwako. Sikiliza, usitegemee mtu mwingine akwambie. Watu hawajui wito wako, baba yako hajui wito wako. Mimi nashangaa wazazi wengine wanazuia watoto wao kuokoka, wanazuia wake zao kuokoka. Hawajui mzazi wako ana sehemu ndogo sana ya maisha yako, sehemu ndogo, mchango mdogo sana, labda kukuzaa, kukubeba tumboni, lakini anayejua kile alichokuitia akakuleta duniani ni Mungu peke yake. Ndio maana tunafika mahali tunawaacha wazazi. Ndio maana tunafika mahali tunaacha wazazi. Ukiwaacha wazazi wako ukaendelea kunyonya wewe kila siku, wewe waache wazazi, unanyonya kila siku, hukui, utakuwa na wala hilo kusudi la wito wako halitatimia mpaka uchomoke.
Anayekujua peke yake. Mungu ndiye anayejijua peke yangu mimi. Kuna vitu Mungu ameshasema na wewe miaka 10 iliyopita, lakini vinaenda kutimia kabla ya mwezi wa 12. Kwa nini vitimie mwezi wa 12? Maana yake tayari umejua. Ukijua jambo hilo linatimia, usipojua linakawia. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Mungu anatakiwa awe wa kwanza. Awe, alafu watu wengine wafuate, wajue kila alichokuitia, ili kuthibitisha Mungu alikwambia. Jana watumishi wa Mungu wamesema tumekubali. Maana walikuwa wananiona mimi pengine ninafanya vya kwao, na walishiriki kuharibu hata huduma hii. Lakini jana wakaniambia, ukiona mtu amepigwa vita lakini bado ameshikilia kila alichopigwa vita na bado kinaendelea, ujue neema kubwa zaidi ya kugusa mambo. Kwa hiyo ukiona mtu Mungu amempa akakutangulia, mfuate ili ujue kwa nini ametangulia. Na kile alichopewa ukikielewa, na wewe utafuata nyuma yake, utafanikiwa. Nataka nikwambie wana wa Mungu, pengine watu wanaweza kufikiri Mwemezi kalileta. Ndio maana mimi sina habari na pesa, sina habari na chochote. Mimi ninachojua kufundisha watu. That's all. Ninachojua nifanye mimi nikiwaokoa ninyi, mkakaa kwenye nafasi za wito wenu, mkafanikiwa zaidi, nitajitengenezea jina kubwa sana katika ufalme wa Mungu kuliko ningekuwa na pesa. Pesa ni nini? Kwa sababu sio kila kitu. Lakini wewe ni wa thamani sana kuliko mamilioni ya pesa, hata kama ni trilioni. Thamani ya uhai wa mtu ni kubwa mno. Na unapomfundisha mtu kutoka katika maangamizo yake akajua jinsi ya kuweza kushinda katika maisha yake, maana umemtengenezea maisha yake ya umilele pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme Mungu, sema Mungu ndiye anatakiwa awe wa kwanza kujua kile ambacho umeambiwa. Yeye ndiye aliyesema, lakini bado utamkumbusha ili ajue kwamba umejua kwamba amekuita. Umeelewa? Mungu anatakiwa awe wa kwanza kujua kile alichokuitia, na utakapomshirikisha maana yake atajua kwamba umejua kwamba amekuita. Hamjaelewa? Hamjaelewa? Mmeelewa? Mungu awe wa kujua kile alichokuitia, alafu mshirikishe na ajue kwamba umejua, na ndio maana umemshirikisha. Hamjaelewa? Shida wengine wamelala tu. Sasa unakuja kulala hapa, unatafuta nini? Nenda chooni kule. Kwa hiyo usitegemee zaidi. Usitegemee zaidi kuambiwa na watu. Na kuna watu wengine wanawatapeli. Nabii anatengeneza mtu, anakujua kabisa ubini wako, jina lako, tarehe ya kuzaliwa kwako, alafu anasoma. Kwa sababu zile ni elimu za maisha, za mahesabu ya nyota. Kwa hiyo akishajua, akagundua herufi moja tu na akajua mwaka wa kuzaliwa, atataja kizazi chako. Utasema huyu preach preach preach, go deeper deeper papa, pumbavu. Mwanadamu hawezi kujua zaidi siri ya kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Ndio maana mimi zamani nilikuwa na uwezo wa kumwambia mtu juu ya tatizo lake. Niliona watu watanigeuza kuwa mganga wa kienyeji. Mimi ningekuja naweza nikakwambia, si kwa sababu nimesomea hiyo. Ni neema tu ili nikusaidie kwa sababu ya ujinga ulionao. Sikiliza. Jambo lingine ambalo natakiwa uijue kwamba ni muhimu sana, baada ya wewe kujua wito wako, ni vizuri ukapata muda. Kwa nini upate muda? Tena muda mzuri wa maandalizi. Watu Ananizidi umri wa miaka 3, ananizidi miaka 3. Miwili. Dadangu mimi. Nimeokoka siku nyingi. Uliniambia Mungu amekuita ufanyeje? Unakumbuka umeshasahau? Unakumbuka Mungu aliniambia, jibu, uliniambia Mungu amekuita ufanyeje?
Aliniambia kwamba atalijenga kanisa ndani ya moyo wangu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda.
Ulipokuwa kule vitu ulivyokuwa unajishughulisha navyo.
Aha, kule nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani, lakini baadaye nikawa nimenyimwa nguvu ya kuendelea na kazi, kwamba nijenge safina.
Akaacha. Akataka kujenga.
Safina, nikaambiwa jenga safina, acha kazi. Nikaacha kazi mwaka mzima, lakini walikuwa wananipa mshahara. Baadaye ikabidi nianze hiyo kazi, nikawa nashuhudia watu katika makanisa mengine. Baadaye wakasema sisi hapana, kule unakotupeleka hatuoni kinachoendelea, tunaomba tuwe tunasali na wewe ufanye kuwa mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio kilichofanyika hicho.
Kwa nini sasa ukuwa mchungaji?
Rudia swali.
Kwa nini ukuwa mchungaji?
Inawezekana labda nilifanya, lakini ilikuwa sio sehemu yangu.
Sikiliza. Unaweza ukatangulia kuitwa na ukaanza kufanya kabla ya maandalizi. Ndio maana tuna shule ya chekechea. Tuna nini?
Na ni kweli mtu wa Mungu, kwa sababu watu waliniambia wewe unatuongoza, lakini mimi nilikuwa sijaambiwa na watu, lakini mimi sikuambiwa kwamba niendeshe kanisa.
Uliambiwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Aliambiwa na Sikiliza. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha ya muumini, baada ya kujua wito wako, ni vizuri ukae chini upate muda mzuri wa maandalizi badala ya kukurupuka. Kitu chochote, hata kama ni biashara, sikia. Kwa maana mimi huwa naamsha watu, naweza nikakwambia hiyo biashara unayofanya sio ya kwako. Sasa mwambie Mungu, kwa nini mtumishi wa Mungu kanaambia sio ya kwangu, ili akuthibitishie kwamba kila alichokwambia ni sahihi. Na ukisikia mara ya pili kutoka kwa Mungu, maana yake ukakifanya kulingana na uthibitisho wa kile Mungu alichokwambia, utafanikiwa. Sasa wengi tunakurupuka, hatutaki kuandaliwa. Nimesema ndio maana tunaanza sisi. Ngoja nikwambie, unapoona hapa Wakatoliki walihusika na shule yangu, japo mimi huwa na challenge kwenye masuala ya imani, lakini kwa ajili ya shule wamenisaidia. Kwa sababu mimi nilipozaliwa sikukulia nyumbani, nilienda kulelewa sehemu nyingine. Kule sehemu nyingine wakanipeleka kanisani. Kwa hiyo kila siku tuna miaka miwili unapelekwa, unashinda pale nje ya kanisa, unacheza, unafundishwa sala, unafundishwa si vitu gani, unafundishwa kuandika chini mbele ya kanisa. Kama hivi hapa tungekuwa na uwanja, alafu tunaweka vijana tunawafundisha kusoma pale mbele ya kanisa. Kwa hivyo nikajifunza vitu vingi, na baadaye tukaanza kuandika kwa mbao na chaki hapo hapo mbele ya kanisa. Kwa hiyo tulifundishwa kwa kuandaliwa. Kwa hiyo maandalizi ni jambo la muhimu sana kwa mtu yeyote anayetakiwa kulitumikia kusudi la Mungu. Kama ukae chini ukaandaliwa, wangapi hapa tulikuwa nao? Sio wamekurupuka. Kuna mama hapa alitoka, alikuwa mwenyekiti wa wanawake. Alikosana hapa, sijui lugha gonga na tu. Akasema akachukua na watu na wengine, tunaenda kuanzisha kanisa. Kaenda kuanzisha kanisa. Leo analo. Lipo na wengine ninawaita na wajua, tunaenda nikamwambia wewe ulienda, hebu niambie hilo kanisa lipo. Ukifanya kitu kwa kukurupuka kabla hujaandaliwa hakitadumu. Kaa chini, andaliwa. Na Mungu ndio maana analeta mafundisho ya kukuandaa wewe juu ya wito wako. Haya ni maandalizi kutimiliza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa ni muhimu sana, kila kitu lazima uandaliwe. Tunapotoka kwenye nursery school tunaingia standard 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alafu tunapiga hatua nyingine kwenda Sauti ya kwanza, sauti ya pili, ya tatu. Kama mimi nilikuwa napenda sana kuwa mwimbaji, lakini niliishia kuwa mcheza comedy kwenye kwaya. Yaani mimi nafanya maigizo, wenzangu wanaimba, mimi naigiza. Basi ndio niliishia hapo. Nikaja kujua kwamba kile kipaji nilicho nacho, mimi naweza nikacheza comedy. Mimi naweza nikacheza comedy nikachekesha watu, ninacho kipaji. Na naweza nikapata pesa kupitia comedy. Lakini kwa umri huu siwezi kucheza comedy. Huo wito ulishapitwa na wakati. Kwa sababu nilikuwa sina aibu, ninaweza nikafanya vitu ili mradi nichekeshe watu au nifurahishe watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakuita kwenye nafasi yake. Mfano Masanja, nazungumza Masanja mkandamizaji. Alikuwa mchekeshaji, akaenda ameanzisha kanisa, amerudi kwenye comedy kwa sababu ndio wito wake. Na hata kama kanisa litakuwepo, bado ataendelea kucheza comedy kwa sababu yeye ndio wito wake. Sawa sawa, wana wa Mungu. Mnanisikia wana wa Mungu? Kwa kile kilichoko ndani ambacho umeitiwa ni muhimu kikaandaliwa. Uchungaji, utume, unabii, sijui injilisti, ualimu ni maandalizi ya Mungu kwa muda mrefu juu ya mtu. Unahitaji maandalizi mpendwa. Wangapi walikuwa viongozi wazuri leo? Hawapo. Wengine walikuwa wanakula sadaka. Sasa hivi wanavaa rozari kubwa barabarani, ukikutana naye amevaa rozari utafikiri mganga wa kienyeji. Na wengine hata kunisalimia hawataki. Kwa sababu walikuwa wanakurupuka. Hii kazi inahitaji maandalizi. Chochote kile kinahitaji maandalizi. Hata biashara yoyote ni lazima ukae chini ya mtu akufundishe, akuandae. Ukiona mchungaji akuandae kwa mafundisho, ujue huyo mtu hakupendi vizuri. Anataka upotee tu, anataka pesa yako. Switi wa uongo huyo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuandaliwa. Usikurupuke juu ya kitu chochote ambacho umekisikia, hata kama Mungu atakuonyesha. Siku moja nilikuwa Morogoro, nilikuwa nimepata kandarasi ya kujenga. Nishakuwa mchungaji kabisa, mchungaji kabisa. Kijana mmoja nilimfungisha ndoa kwenye kanisa la Mwansasu, alikuwa anafanya kazi benki. Huyu Mwansasu aliyefariki alikuwa ananiita baba. Akanambia, nataka nyumba yangu uijenge wewe mchungaji. Kumbe Mungu alitaka kunisaidia niweze kutunisha akaunti yangu ya Divine Radio ili nitakapokwenda kwenye usaili niende na bank statement inayoonyesha fedha nyingi zimeingia kwenye akaunti yangu. Umeona Mungu anavyofanya. Mungu anapokupa wito, kuna namna ambavyo atatimiliza ule wito wako. Atakupa mtu au atakupa watu, atafanya njia mpaka utafikia kwenye lengo lile la kutimiliza ile ndoto au ule wito wako. Yule kijana aliponipa ile kazi, akaniambia niwe na kulipaje kwa cash? Nikamwambia hapana, utakuwa unaniingizia kwenye akaunti ya Divine Radio. Divine Radio ilikuwa haipo, ila nilikuwa nimeshafungua kwa sababu nilikuwa na mawazo ya Divine Radio. Kwa hiyo nikafungua, akawa ananiingizia pesa. Wakati mimi sasa maombi yangu yamekubaliwa, wananiambia leta bank statement inayoonyesha kwamba una uwezo wa kupewa kibali cha kuendesha redio. Mimi akaunti yangu ilisoma milioni 100 na wakati sio za kwangu, zilipitia pale. Ninajua kile nilichokuwa nakifanya. Mpendwa, ngoja nikwambie, mpo lazima utumie muda mrefu kuandaliwa. Kufanya kuandaliwa. Walipoiona ile bank statement hawakuwa na ubishi, wakajua huyu anafaa milioni 100. Sasa wewe ungeambiwa sasa leta bank statement, hata akaunti ya benki huna. Hapa kila siku nazungumza na watu kwamba wafungue akaunti benki, hawataki. Ni kama wanaona na watukana. Mfanye shughuli mbalimbali basi ili tuweze kuwasaidia, maana hatuwezi kuwasaidia kama hamna kitu cha kufanya. Upo tu na ngoja usukumwe. Wangapi wana akaunti Ni mna akili. Wasio na akaunti wanyoshe mkono. Kama una akaunti nyosha mkono. Ni Ezekiel, nyosha mkono, una akaunti. Nyosha bwana, kwani aibu? Sasa si ungenyosha? Mama una akaunti? Haya baba. Haleluya. Sasa mimi kufungua akaunti kulinisaidia. Ndio maana mmezaliwa ninyi. Niliandaliwa, mimi sikuwa na haraka. Nimeokoka mwaka 80 Tabora pale. Askofu wangu mchungaji Abisalo amestaafu sasa hivi, akanibatiza bwawa la Tariani, na nikaacha wokovu, nikarudi kwenye Ukatoliki, nikawa natoroka, nikipita pale kwa miayo, nikiangalia kale kasanamu kabikira Maria kananiita, njoo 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 njoo, wewe uko siko, njoo tusalimie. Ninaenda pale napiga magoti na alafu naenda kwenye maombi kule kanisani. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuandaliwe na anataka tusikurupuke juu ya kitu chochote tunachokifanya. Ukiona kitu kimedumu, kimesimama, kina maandalizi ya muda mrefu. Niliwaambia hivi, niliona kitu, nilikuwa sijamaliza. Wakati nikiwa Morogoro, kuna hoteli inaitwa Flomi Hotel, iko hapa stendi ya nini hapa Morogoro, Msambo. Nimelalia kitanda, ilikuwa ni room namba 120. Wakati nimelala nikaota almasi nyingi, nisijawahi kuona almasi kwa macho yangu. Nikaota almasi nikajaza kwenye mfuko. Sasa nikawa nauliza, sasa hizi almasi niziweke? Toa kidogo, weka mfukoni. Nikatoa kidogo nikaweka kwenye koti, na lile koti nililigawa, nilifungiaga ndoo hilo koti, ilikuwa bado jipya. Kwa hiyo nikaziweka kwenye mfuko, zingine nikaficha. Sikuambiwa tena hizo almasi nizipeleke wapi. Nikarudi tena mwezi mitatu iliyofuata, nikalala chumba hicho hicho, nikaota ndoto hiyo hiyo. Sasa wakati sasa nimekuja nimeanza huduma hapa, watu wakaanza kufurika pale pale. Sasa nikawa namuuliza Mungu, ndio almasi? Akasema ni hizo hizo. Kwa hiyo nyinyi ni wa thamani kama almasi. Mimi nina utajiri mkubwa sana, ngoja niwaambie. Utajiri mkubwa nilionao ni ule wito niliousikia, nikakubali. Sikuwa na haraka. Ningekuwa mjinga ningeenda Mwadui au pale Maganzo nikanunua kiwanja nikaanza kuchimba almasi kwamba niliona. Sasa wengine wanafanya kwa sababu hawajui tafsiri ya kile ambacho Mungu aliwaonyesha. Sasa mimi nikawa nawaza juu ya utajiri wa almasi. Kumbe watu ni zaidi ya almasi. Wewe ni zaidi ya almasi. Wewe ni zaidi ya. Nikaja, ilikuwa 2011, nikalala submarine, ndio ilikuwa mpya submarine pale. Nani anaijua submarine? Sasa hivi imeuzwa. Nililala sijui ghorofa ya 4, kati ya ghorofa ya 4 nakumbuka hicho. Wakati sasa nimelala nikamuota mwenye hoteli, nilikuwa simjui, lakini nikaonyeshwa amepanda joka kubwa, yaani analifanya kama punda, linamsafirisha, amelikalia. Ndoto, usingizi ukakata. Nikasema kumbe mwenye hoteli analijoka. Nikasema hapana, nitathibitisha. Nikarudi Dar es Salaam. Nikarudi tena, nikaota ndoto hiyo hiyo, chumba hicho hicho. Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Jana ni historia, maisha ni leo, kesho ni maono. Wewe Mungu ameshasema na wewe juu ya wito wako kwa ajili ya kesho, lakini hutaki kusikia wala hutaki kuzingatia na hauko tayari kukubali kuandaliwa. Mungu ashukuriwe. Mambo yote ambayo Mungu aliniitia ninaanza kuona moja baada ya jingine, na wewe Mungu ataanza kukuonyesha moja baada ya jingine. Nataka nikushauri ukae chini ili Mungu aweze kukuandaa vizuri na kazi yake. Kaa chini ili Mungu akuandae vizuri kwa ajili ya kazi yake. Kaa chini. Wengi ambao wamefanikiwa kwenye eneo moja, kwenye biashara, kwenye kazi zao za mikono, ni wale waliokubali kukaa chini waandaliwe vizuri. Lakini wale ambao wanatangatanga, mara kesho pale, mara kesho kule, mara kule, kila mwalimu ni mwalimu wako, kila mchungaji ni mchungaji wako, kila mtume ni mtume wako, kila nabii nabii wako. Sio rahisi ukawa na misingi iliyo mizuri. Kaa chini ili Mungu akuandae vizuri. Kaa chini ili Mungu akuandae. Utasema sasa Mwemezi anatuzuia. Mimi sikuzuii miguuni ya kwako. Wewe ukitaka kwenda ukapuyanga, zunguka tu, nenda. Fikiria mtu ambaye amestiki darasani, mwanafunzi hakosi kwenye vipindi vya walimu, anazingatia kanuni za masomo, anafanya vizuri darasani au hafanyi? Na ukiona mtoto anatoroka darasani, maana yake atakuwa mtoro na atakuwa mtu failure. Lakini wale ambao wanazingatia masomo na wako tayari kutii kila ambacho Mungu amewaagiza wafanye, wakakaa chini ili Mungu aweze kuandaa vizuri, wanafanikiwa. Wanafanyaje? Wangapi wako tayari kukaa chini waandaliwe vizuri? Na sisi watoto wako uliotuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, umetuumba kwa ajili ya kusudi lako. Tumekuja hapa kwa ajili ya jina lako, hatupo kwa ajili ya hasara, tupo kwa ajili ya faida, na unatufundisha ili tujipatie faida. Na hakuna mmea wowote uliouweka juu ya ardhi wote ustawi, usipozaa huwa hauna faida. Sisi ni watoto wako ambao tunatakiwa tuzae faida katika maisha yetu. Na wewe umetufundisha juu ya mwito ambao unatuita na kusema na sisi, ukituelekeza, ukituagiza ili tuweze kufanikiwa, na kwa ajili ya wewe upate faida ili tutumie kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninaomba kila wito alioitwa mtoto wako wa kike na wa kiume aliyeko mahali hapa akapuuza na pengine hakutilia maanani, akadhani ni ndoto, lakini Mungu ulisema naye toka zama, ulisema na watu wako kupitia ndoto, na leo unasema kupitia ndoto na unathibitisha kupitia neno lako. Na kwa kuwa neno hili limethibitishwa kupitia neno lako, ni hakika watu wako umewaita na wamesikia, na sasa Mungu wadhihirishie na uwathibitishie juu ya huo mwito uliowaitia na kile wanachokifanya au wanachokiishi, ili kiweze kutimia. Ni pale ambapo Mungu watakapokaa chini kuandaliwa. Naomba Mungu waandae na uwafundishe ili waweze kuimarika, wasitikisike juu ya yale ambayo wanapitia katika mwito wao. Wasimame imara na waweze kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zako, ili kuweza kushinda hila za yule adui, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mamlaka za giza na wafalme wa giza na wakuu wa anga wanaomiliki na kutawala anga lao ambalo limefunikwa na mamlaka hizo. Jioni ya leo kupitia neno lako ambalo linahusu mwito wa yale uliyowasema, yale uliyoyasema na yale uliyowaitia, ili watakapoomba na kukushirikisha, ili wapate uhakika wa kila ambacho Mungu umesema. Baba, ninaomba jioni ya leo ukathibitishe Kila mmoja atakapolala useme naye, na atakapoitika huo wito ukadhihirishe nguvu na uwezo wako juu ya kile ulichosema, na ukawape vitendea kazi, ukawainulie watu katika kukamilisha ule wito na lile kusudi uliowaumba. Baba, ninakusihi asiwepo mtoto wako atakayeishi kwa hasara na asife kabla ya maono haya na ndoto hizi na wito wake kutimia. Kila mmoja atimize katika umri mtimilifu kwa ajili ya kujitwalia utukufu kupitia maisha yake. Baba, magonjwa ambayo yamekula muda wetu, tumecheleweshwa, tumechepushwa katika wito, ni kwa sababu tulikuwa hatujui jinsi ulivyotuita na wala kukaa kwenye huo mwito. Baba, ninaomba neema kuu ipate kufunuliwa juu ya watu wako. Baba, kila mmoja atakapoinua kinywa chake kuomba juu ya mwito uliomwitia, ukakamilishe na kutimiliza katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, mwambie Mungu juu ya huo mwito aliokuitia. Umekaa kimya, hujachukua hatua, hujamshirikisha ili kukuthibitishia kwamba ni yeye aliyekuita. Mungu amekuita katika kusudi lako na analo kusudi na wewe, na Mungu anataka akutumie juu ya huo mwito aliyokupa. Amekuita kwa faida, sio kwa hasara. Kataa hasara zozote kwenye maisha yako. Kataa uongo wa adui anaofanya kukudanganya, kukuchepusha, kukuchelewesha juu ya mwito wako. Usifanye vitu ambavyo sio vya kwako, ambavyo Mungu hajakuitia. Usitumie muda wako kwa mambo ya kipuuzi ukaja kupata hasara. Usipoteze muda wako, komboa muda na lango la muda wako ulilopewa na Mungu hapa duniani, ili Mungu apate faida kupitia wewe. Baba, ninakusihi majira haya kama ni majira ya kilimo, mkulima akajiandae kwa ajili ya shamba na kulima na kupanda. Mfanyakazi akajiandae kwa ajili ya kazi yake. Mfanyabiashara akafanye kazi yake na kupata mafanikio. Muunzi akaone vitu. Mwenye kiwanda akasimamie kiwanda chake. Mwanasayansi akazalishe vitu, akaunde vitu. Mwalimu akafundishe katika wito wake. Daktari akakae kwenye nafasi yake ya udaktari. Muuguzi akasimama kwenye nafasi yake ya uuguzi. Mama wa nyumbani akasimamia familia yake na watoto wake. Mwanafunzi akasimama kwenye wito wake, akasome na kuhakikisha anafanya mitihani na kufaulu. Baba, ninawaombea wanafunzi, badala ya kucheza madarasani, wakae kwenye madarasa, wazingatie kile wanachofundishwa na waweze kuperform sawasawa na yale waliofundishwa. Baba, ninaomba juu yao kwa ajili ya watoto walioko madarasani, wanaosoma kwenye vyuo mbalimbali, walioko kwenye madarasa ya chini, walioko kwenye shule za upili. Ninaomba Mungu uweke ufahamu na maarifa na akili nzuri mbele za wanadamu na mbele za walimu wao na mbele zako Mungu, wakafanikiwe juu ya kila ambacho Mungu ulikikusudia ili wakiishi. Baba, mfanyabiashara akawa mwaminifu katika biashara yake, akawa mwaminifu katika kulipa kodi. Mfanyakazi akawa mwaminifu katika kazi yake, atimize wajibu wake ili apate haki yake. Mkulima akalime kwa majira yake, akatumia ufundi na ujuzi wa kilimo, akatumia pembejeo zinazofaa na kilimo bora. Mfugaji naye vivyo hivyo akaweza kutumia viuatilifu kwa ajili ya mifugo yake. Baba, yeyote yule kwenye nyanja yoyote ile uliyomwitia asimame kwenye nafasi yake. Watoto wasimame kwenye nafasi zao, wazazi wasimame kwenye wito wao, walimu wasimame kwenye wito wao, manesi na madaktari wasimame kwenye wito wao, mainjinia wasimame kwenye wito wao, hata madereva wa bodaboda na bajaji na magari wasimame kwenye mwito wao, wasihusike katika kuua roho za watu, kupoteza maisha ya watu, kumwaga damu za watu. Baba, ninaliombea taifa la Tanzania. Viongozi kama wameitwa wakae kwenye mwito wao badala ya kusurura surura na kusema vitu vya upuuzi ambavyo haviwezi kuleta faida. Waimbaji Waimbe nyimbo ambazo umeweka maneno yako ndani ya vinywa vyao. Kila mmoja asimame kwenye mwito wake, ili mwili wa Kristo upate kujengwa na taifa la Tanzania lipate kukua na kuongezeka. Kila mmoja kwenye nafasi yake, kwenye mwito wake. Baba, ukakuze kile ulichokiweka ndani yao na kukithibitisha kwamba wewe ndio ulisema nao. Wape vitendea kazi, wape pembejeo, wape rasilimali katika jina la Yesu, amen.